Kwa kampeni za kisiasa zinazonuia kuwalenga wapiga kura wengi zaidi kwa gharama nafuu, mifumo ya akili ya kompyuta imeleta mabadiliko makubwa katika nyanja hiyo. Scott Barbour-Brennan hufuatilia taarifa potofu mitandaoni na matangazo ya kisiasa katika chuo kikuu cha North Carolina.
The models are getting better very
Miundo hiyo inaboreka haraka sana. Mtu anahisi kama kila wiki kuna mtindo mpya ambao ni bora zaidi kuliko ule wa awali.
Miundo hiyo ni zana zenye nguvu za kampeni katika ngazi ya kitaifa na katika ngazi za mashinani, anasema mwanamikakati wa kisiasa Betsy Hoover.
Think about the campaign that does not have digital staff at all.
Fikiria kuhusu kampeni ambayo haina wafanyakazi wanaoshughulika na masuala ya kidijitali kabisa, na kwa hivyo haina programu ya maudhui ya kidijitali. AI inawawezesha kuwa nayo na hata yenye uwezo mkubwa zaidi kama wanataka. Au fikiria kuhusu mgombea ambaye anashindana na kiongozi aliye na ufadhili mkubwa. AI ina jukumu kubwa katika kampeni hiyo.
Kampuni ya Hoover imewekeza katika kukuza teknolojia kwa chama cha Democratic na maswala yanayoegemea mrengo wake wa kisiasa. Anasema ufunguo wa kutumia mifumo ya AI katika siasa ni kutekeleza kwa njia sahihi.
I don't really know exactly what every Republican campaign.
Sijui kwa kweli kampeni ya Republican inaweza kusema vigezo vyao ni nini, lakini najua kwamba Democrat wana kigezo cha juu cha jinsi tutakavyotumia teknolojia hii mpya. Kwa hiyo sina wasiwasi sana kuhusu kubaki, ikiwa sio suala la kimaadili na la kuwajibika kuhusu matumizi ya AI.
Mnamo mwaka 2016 kampeni ya Trump ilitumia mbinu za matangazo kupitia mitandao ya kijamii ambazo hazikuwa zimetumiwa awali, zikiwa na jumbe zilizotumwa moja kwa moja kwa wapiga kura katika majimbo yenye ushindani mkubwa kwa kushirikiana na kampuni ya data ya Uingereza ya Cambridge Analytica. Brad Purcell alikuwa mshauri mkuu wa kampeni hiyo kuhusu data na shughuli za kidijitali. Purcell aliambia mkutano wa Warepublican wa Freedom Fest mapema mwaka huu kwamba AI inaweza kuchanganua data ya wapiga kura ili kuunda maandishi na matangazo ya barua pepe yaliyobinafsishwa na kupeleka wafanyakazi wanaolipwa kuchukua kura za wale ambao hawaendi kwenye vituo vya kupigia kura.
In a couple years, you're going to be able to have this running for office on your cell phone.
Baada ya miaka michache utaweza kufanya hivi kwenye simu yako ya mkononi, mashine ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari inayoendeshwa na AI, kuandika barua pepe zako za kampeni, teknolojia ya kuchangisha fedha, kila kitu moja kwa moja katika simu yako. Yote yamejengwa kwa ajili yako.
Siyo kampeni tu, ukusanyaji wa maoni wa taasisi ya vyombo vya habari vya Marekani kwa ushirikiano na Associated Press unaonyesha asilimia 42 ya wapiga kura wa Marekani wana wasiwasi kwamba vyombo vya habari vitatumia akili ya kompyuta kutengeneza jumbe wakati wa kampeni hizi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.